Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Mjini, Mheshimiwa Rashid Simai Msaraka, Staff Officer wa Chuo cha Mafunzo, Kamishna Msaidizi Omari Salum Gaza, maafisa wakubwa na wadogo ambao mko jukwaa kuu, wageni wetu waalikwa mbalimbali, ndugu zangu wana michezo na waandishi wa habari, habari za jioni na asalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa umefika ule muda wa wewe kuja kukagua vilabu viwili hivi vya JKU na Chuo cha Mafunzo kuelekea kwenye fainali ya mchezo wa netball, ukiongozana na baadhi ya wakuu hapo na hatimaye kuturuhusu tuendelee na mchezo wenyewe. Karibu sana mheshimiwa. Neno japo dogo la kuwasalimia vijana hao na kuwatakia kila laheri kwenye fainali hii. Timu Mafunzo, sogea kidogo, na mimi nakabidhi kipaza sauti kwa mheshimiwa, walau mumsikie kwa uzuri. Mheshimiwa, kipaza sauti hichi.
Michezo oye! Netball oye! Na mimi ni shukuru majeshi yote mawili kwa maana ya JKU na magereza, lakini kipekee pia ni nimshukuru kamanda mkuu wa magereza, kamishna mkuu, kwa kuandaa bonanza hili na michezo hii kwa madhumuni ya kuunga mkono juhudi za serikali za kupiga vita lakini michezo ni sehemu ya umoja, michezo ni sehemu ya amani, michezo ni sehemu ya furaha. Kwa hivyo ni wito wetu kwamba tucheze kwa nia ya kuongeza udugu, ya kuimarisha afya zetu na kuimarisha ustawi na usalama wa nchi yetu. Kwa hivyo, kwa sababu tayari nimeshajiandaa kwenye kucheza, leo hatutakuwa na maneno mengi, badala yake tutakuwa na muda mwingi wa kuangalia burudani ya netball. Kwa hivyo niwatakie mchezo mwema, mchezo wenye furaha, mchezo wenye afya, na Mungu awajalie tuanze salama na tumalize salama. Na mwisho kabisa, juhudi hizi za viongozi wetu hasa hawa wa vikosi kuanzisha mabonanza haya ya michezo zinakuja kuimarisha zile jitihada za kiongozi wetu mkuu wa serikali, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kupiga vita madawa ya kulevya na udhalilishaji. Kwa hivyo theme ya michezo yetu imebeba ile kauli mbiu ambayo viongozi wetu wanaiishi na kuisimamia. Kwa hivyo tutafanya michezo hii, lakini pia michezo hii itapeleka ujumbe kwa jamii yetu kwamba udhalilishaji haufai na madawa ya kulevya yanaweza yakaondoka na kutokomea kwenye nchi yetu. Kwa hayo machache na kutakieni mchezo mwema. Asante sana kwa kunisikiliza.
Mafunzo, tunashukuru.